Ninapokuwa natoka kwenda outing, naenda disco, ninapenda kama mapenzi au inakuwa ni upendo? Ninapokuwa na mtoto wangu, nampenda kimapenzi au nampenda kiupendo? Nakosa hapa, inabidi ni sigara kwanza ni mosi. Okay, tufanye hivi.
Eh,
Mtoto wangu mimi nina mapenzi sana na mtoto wangu au mimi na upendo sana na mtoto wangu, tunashindwa kutofautisha hivyo vitu viwili.
mm. Ni kweli watu wengi tunachanganya mapenzi na upendo, na vitu vya kufanya kwenye upendo tunaviweka kwenye mapenzi, na vitu vya kufanya kwenye mapenzi tunaviweka kwenye upendo.
Mm.
Lakini kwa research ndogo ambayo mimi nimeifanya, research ya kawaida tu katika maisha yetu ya kawaida, mazingira yetu ya kawaida, nilikuja kugundua kwamba watu wengi tunaishi kwa mapenzi, hatuishi kwa upendo. Watu wengi tuna mapenzi, hatuna upendo, na ndio maana ni mara chache sana kukuta tunafikia mwisho mzuri, au kama kuna kitu tulikianzisha basi kikadumu kwa furaha na amani, kwa sababu tumeweka sana mapenzi. Alafu upendo sio kwamba tumeweka kidogo, pengine haupo kabisa, yaani hakuna upendo kabisa, ila mapenzi ndio yanakuwa yametawala. Hii kwa wanandoa, kwa wachumba, kwa marafiki, kwa familia, hata kwa jamii ambazo zinatuzunguka. Wengi wetu tuna mapenzi lakini hatuna upendo.
Upendo,
Kwa sababu pia nikirejelea kwenye vitabu vya Mungu, kwa dini zote mbili tunatakiwa kuishi kwa upendo na sio kwa mapenzi. Hata ndoa, wanandoa wanatakiwa kuishi kwa upendo na sio kwa mapenzi. Jamii, marafiki, ndugu, wenye uhitaji na wasiokuwa na hitaji, tunatakiwa kuishi kwa upendo na sio kwa mapenzi. Lakini sasa sisi tumeweka mapenzi ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Hadi sehemu ambazo zitakiwa kuwa na mapenzi, sisi tumeweka mapenzi na upendo tumeusahau kabisa.
mapenzi,
Mfano, hata hii migogoro mingi ya ndoa inayotokea, ukitaka kufuatilia sana chanzo chake ni mapenzi. Yaani chanzo chake kikubwa ni mapenzi. Labda mme amepata mwanamke mwingine nje, wivu wa mapenzi, tunasikia hivyo, wivu wa mapenzi, watu wanauana, wivu wa mapenzi, watu wanaachana, wivu wa mapenzi, mtu mwenyewe anaamua kujiua tu yeye kama yeye, yote ni kwa sababu ya nini? Ya mapenzi.
mapenzi,
Labda sijui mwanaume kaamua kwenda nje, chanzo ni mapenzi, kwamba nilimuoa binti alikuwa mwembamba, sasa hivi amenenepa, kia nikimwambia ende gym anakataa, na mwingine akienda gym anazidi kunenepa. Mimi nimwambia tu nitafute mtu mwingine mwembamba huko nje. Sio upendo, ni mapenzi. Na wanawake pia, mimi mume wangu mwanzo alikuwa mwembamba, akivaa anachomekea vizuri, anapendeza, lakini sasa hivi amekuwa na kitambi, amekuwa hivyo, mimi simuelewi. Nikimwambia nenda gym, kafanya hivi kafanya hivi, anazidi kuwa mnene. Bwana tu nitafute ka dogo dogo fulani hivi nje. Sio upendo, mapenzi, kwa sababu mapenzi pia yana faida na hasara. Mapenzi yanaua, mapenzi yanaumiza, mapenzi yana sababu. Mtu haingii kwenye kitu fulani, mtu hafanyi kitu fulani mpaka kuwe kuna sababu ya kitu fulani. Sasa hiyo sababu, ombea Mungu iwe kila siku ipo, na kama ipo pia kila siku unazidi kuiboresha. Na ndio maana utakuta kwenye mapenzi, mahusiano labda ya ndoa, marafiki, wachumba, utakuta mwanamke kila siku anahangaika, yani leo niweke nywele hizi nimkamate mtu fulani, sio kwa interest zake, kwa kumfanya yule mwanaume azidi kuvutiwa naye. Labda leo nikienda nifanye hivi, na kuna watu wengine mpaka inafikia wakati sasa wanatumia vitu ambavyo yani wanaenda kinyume sasa na maumbile, kwamba umeshaumbwa hivyo, utambua kuna dawa hii ukipaka, ukiweka sehemu za siri, mwanaume akiingia huko ndo utakuwa umemkoleza. Yani mpaka watu wanafanya vitu ambavyo ni vya ajabu, sio kwa sababu ya upendo, ni mapenzi. Na wanasahau kwamba yale mapenzi waga yanaisha. Sasa pale yanavyoisha sasa mtu anachanganyikiwa, vitu vyote vile nilivyovifanya kweli, dawa zote zile nilizozipaka, sijui nimetumia nini, nimefanya hivi. Mwingine atakwambia vaa shanga hata 10, mwingine sijui zidisha kukatika, utafanya kila njia, lakini hauna upendo, umejawa na nini? Mapenzi. Kwa hiyo na ndio maana hizi shida ndogo ndogo ambazo zipo kwenye jamii zetu zote ni kwa sababu hatuna upendo, tumejawa na mapenzi. Na tunasahau kwamba mapenzi pia yana athari kubwa kama ambazo nilikuwa nimeshaziongea toka mwanzo. Mtu anaweza akajiua mwenyewe, Mtu anaweza akamuua mume wake, mtu anaweza yaani wao wenyewe nyumba ambayo yani migogoro haiishi, kila siku ni ugomvi, yani nyumba haina furaha, haina amani. Lakini bado mwanamke anavyotaka kurudisha ile hali, yeye anasimama kwenye mapenzi. Anaamini nikiboresha mapenzi ndio huyu mwanaume atatulia. Haangalii upendo anao kwa ule mwanaume. Haangalii upendo anao kwenye familia. Maana ukiolewa kuna familia ya mume, familia ya mke, mawifi, wakwe, wajomba na vitu kama hivyo. Yaani mtu haangalii mimi upendo kwenye familia ya mume wangu ipo, yeye anahangaika na mapenzi. Ndio unakuwa unajipanga, unajua leo akirudi nitampa staili. Anarudi hana shida na wewe. Anaoga, anakula, analala, kesho yake asubuhi anaondoka kwa sababu anachohitaji kwako sio hicho anachokifikiria, anataka upendo.
Nadhani umeifungua vizuri kabisa, na hata ufafanuzi wakati ukiwa unaongea, najaribu kuvuta picha ya vitu vingi sana ambavyo vinatokea hivi sasa, ambavyo vinatiririkia huko huko, kwamba ndo ile unakuta wengine ndoa zinavunjika kwa sababu inafikia wakati fulani kile mwanamke alichokuwa anakiangalia kwa yule mwanaume hakipati.
Yes.
Labda alimpendea pesa, ile pesa sasa hivi hana tena, anaona sasa mbona kuna mazingira haya, mbona sasa tunaanza kuishi kwa shida, mbona kunatokea hivi na hivi. Ataanza kutafuta visingizio na hatimaye kumwacha hata yule mwanaume. Au mwanaume anapogundua kwamba huyu mwanamke akishajua mimi sina chochote, nimeshaishiwa, ina maana atafanya jitihada zozote kuhakikisha kwamba anamfurahisha yule mwanamke anayempenda kwa ajili ya mapenzi, ili asimkimbie, ili asiaibike, ile hali inakuwa sio sawa.
Yeah. Sawa, na mapenzi ndio yako katika vitu vya muonekano wa nje. Mapenzi ndio yanaangalia pesa, mapenzi yanaangalia muonekano. Sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume. Kuna wanawake wengine akimuona hivi mvulana, yani moyo wako unafanya wow, lakini anachowaza pale ni nini? Anawaza mapenzi. Unaona, anawaza ile midomo, ule mwanaume mzuri, labda wanaotengeneza miili wale, anaangalia mwili.
Ananukia vizuri.
Alafu yani moja kwa moja anawaza nini? Mapenzi. Hata mwanaume pia akimuona msichana mzuri, yani ile picha anaoipigia pale, anachowaza nini? Mapenzi. Hapo ajui nitampenda au simpendi. Yeye anachoangalia nini? Ni mapenzi. Na kwenye maisha yake yote, akili yake yote inabase kwenye nini? Kwenye mapenzi. Kwa mapenzi ndio vitu vya nje kama hivyo elimu, vyeo, labda status ya familia ambayo mtu anaoa au anaolewa, kazi ambayo mtu anafanya, hivyo vyote ni mapenzi. Lakini mwenye upendo haangalii hivyo. Na ndio maana sisi tunasikia yule msichana mzuri eti kaolewa sijui na nini hizi, naogopa kuzitaja hizi kazi za watu. Yaani kwa nini kaolewa mtu anayefanya kazi ile? Au atakuwa amefanya vitu vya ziada yule, sio akili yake. Sasa ule ndo upendo. Yaani mtu haangalii unafanya kazi gani, haangalii una umbo gani. Leo umeolewa mnene, kesho ukawa mwembamba, mtu anakupenda. Leo umeolewa mwembamba, kesho ukawa mnene, mtu anakupenda. Alafu hakufanyi wewe uishi maisha ya kuwa unajiongeza ongeza, kwa sababu mapenzi lazima ujiongeze kila siku. Unaona eh? Lakini mwenye upendo yeye hakufanyi uishi maisha ya kwamba leo akija nifanye hivi, kesho akija, yani kila siku akuone kama vile mtu mpya. Unakuwa unaishi maisha ambayo sio ya kwako, vigesa unaigiza mpaka unakuja unapata shida kwa sababu ya kuigiza, unaelewa eh?
Yeah.
Lakini mwenye upendo atasimamia kitu hiki kimoja, atasimamia upendo tu.
Kimoja endo
Umeumwa, kuna magonjwa ambayo mtu akiumwa hata wanaume hawezi kufanya tendo la ndoa na mke wake, lakini mwenye upendo ataheshimu. Sasa mwenye mapenzi hawezi. Na mwanaume akifikiria kwamba zile sarakasi zilizokuwa anapeana enzi za uzima, mtu anaanza hapana, huyu lazima huyu kuna sehemu anaenda hawezi, unaelewa. Lakini mwenye upendo ataona atavumilia.
hajali
Ndio maana upendo kwanza haumtoitoi mtu kasoro. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba mume wake alimwambia usiponenepa sitoki na wewe. Toka nimekuwa mwembamba, yani wewe mwembamba, unenepi. Mimi sasa hivi usiponenepa sitoki na wewe. Sio mapenzi. I mean, sio upendo, ni mapenzi. Na ndio maana utakuta mtu mwingine mnene kutwa anahangaika gym, sio kwa sababu ya ye mwenyewe kujiweka sawa, amfurahishe mwanaume aliyokuwa naye, yani amfurahishe mtu, unaelewa.
mtu fulani.
Kwa hiyo mapenzi yanawapa sana watu utumwa, na watu wengi sasa hivi ni watumwa wa mapenzi. Wasichana sasa hivi wanatoa posa wenyewe, wasichana sasa hivi wanatoa mahari wenyewe, wanafanya sherehe zote za harusi wenyewe kwa sababu ya mapenzi, sio upendo.
Ndio wakati mwingine unakuta mkaka anajiangalia kwanza, anamwangalia na mwanamke aliyoko naye, anaanza kuona mbona mimi sina chochote, alafu huyu mwanamke mimi kanipenda, eh?
Yes.
Mbona kama sio stata yangu.
Kinachofuata pale anaanza kuuliza, hivi mimi umenipendea nini? Eh? Hayo maswali huwa yapo sana kwenye mahusiano.
Yapo sana.
Hivi mimi umenipendea nini? Lakini unakuta ni upendo, si ndio maana yake? Hajali kama huyu ana starter au yeye hana starter yoyote.
Yes.
Hiyo inamaanisha kuna upendo ndani yake.